Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Bushiri, natokea Mbagala.
Mbagala, karibu tu na hapa Taifa.
Asante.
Vipi matokeo?
Ila matokeo kidogo nimesikitika kwa sababu tulikuwa tunataka tupate matokeo ya ushindi, ila tumefungwa, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu tunakoendelea inawezekana Mungu atujalia, maana hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu na wala haikuwa bahati yetu kwa siku ya leo.
Unafikiri nini kimefanya mfungwe hii leo licha ya kuwa mlikuwa mkijiamini sana kwamba hii leo Mwarabu anakufa?
Mimi naweza kusema kutokana na upungufu wa mchezaji mmoja, lakini naye pia nisemee kwa upande wa Mwenyezi Mungu, bahati naye inachangia, sio kwamba labda kwamba upungufu ama vipi, lakini zaidi sana ni bahati, kwa sababu nikiangalia mpira tumecheza na japo nao wenzetu wamecheza, ila haikuwa bahati yetu, na ndio maana tumefikia hatua ya kufungwa 2-1.
Upungufu wa mchezaji mmoja Khalid Aucho, nafikiri angekuwepo hii leo labda mngepata matokeo zaidi ya haya ambayo mmeyapata.
Inawezekana yeye angechangia katika safari ya kupata matokeo, lakini naye kama Mungu hakutaka tupate, tungekosa kama hivi tulivyokosa.
Unafikiri kwamba kuna kauli ambayo msemaji wenu Ally Kamwe aliweza kuitoa kuhusu Juma Mgunda kwamba Juma Mgunda na ndazi atachagua ndazi. Unadhani hiyo labda inaweza kuwa ni mkosi au ni balaa ambalo limefanya hii leo mkapoteza hiyo mechi?
Wala sio mkosi, isipokuwa unajua kuna muda mwingine unaweza kaongea maneno ya vibe likizidi kiwango unaweza ukapitiliza kuongea. Ndio maana alifikia hatua kuomba samahani. Maana kuomba samahani kwamba alizidiwa na furaha, lakini kutokana na furaha yake ilipozidi kiwango, yeye akatumia kosa kama vile kuongea lile neno, lakini sio kwamba yeye ndo akasababisha mkosi wa kufungwa kwa siku ya leo. Naweza nikasema rahisi kwa sababu mpira, matokeo ya mpira dakika 90 ni urahisi, kwa sababu tukishafika pale tunaangalia dakika 90, mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yanaweza akatokea yoyote, tukapindua meza ama tukafungwa, ama yoyote yanaweza katokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nafikiri kwamba kujiamini kupitiliza ndio chanzo cha nyinyi kupoteza.
Sio kujiamini kupitiliza ama mji kupoa, mji hauwezi kupoa kwa sababu bado sisi tupo kwenye nafasi, tumeshafika kwenye fainali. Fainali ambayo inaonekana sio wao ambayo fainali yao ya hadithi hadithi kwenye vitabu. Si fainali yetu, tumeiona live kwa rika yetu ambayo tuliozaliwa sasa hivi, pamoja na watoto wetu, baadhi ya watoto wetu ama ndugu zetu ambao tumezidi umri na baadhi na wakubwa wetu waliotuzidi umri, tumeiona live. Naweza kusema kwamba furaha ya kwanza kwa Yanga kufika fainali, na kama tutapata ubingwa kule Algeria, yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata ubingwa, kwa sababu ni mambo ya Mwenyezi Mungu na mambo ya michezo, muda mwingine Mungu naye anakuwepo, japo kuna mambo mengi hapo yanatokea ya kimchezo mchezo, lakini mambo ya Mungu naye yanakuwepo kwenye michezo.
Asante sana.
Amina.